Ningelipenda kunena kuhusu kuhamishwa kwa utajiri ama ukwasi.
Welcome all our viewers wherever you are.
Tuwakaribishe watazamaji wetu wote popote mlipo.
Thank you for being with us all through.
Asante sana kuendelea kuwa nasi siku zote.
I believe God is going to bless you as you hear the word of God.
Naamini ya kwamba Mungu anaenda kuwabariki tunaposikia neno la Mungu.
So I welcome you.
Kwa hivyo nawakaribisha.
Welcome so much.
Karibuni sana.
Welcome you so much.
Karibuni sana.
I also welcome the church. Can you clap to Jesus Christ?
Pia tunakaribisha kanisa, hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
I want to talk about wealth transfer.
Ningelipenda kunena kuhusu kuhamishwa kwa utajiri ama ukwasi.
The devil has taken our money.
Shetani amechukua pesa zetu.
He has taken our possession.
Amechukua miliki zetu.
He has messed us up.
Ametuchanganya mno.
But today, I have a message for you
Lakini leo ninao ujumbe kwa ajili yako
that God died on the cross.
ya kwamba Yesu alikufa msalabani.
And when Jesus died on the cross,
Yesu alipokufa msalabani alibadilisha ule umiliki.
he changed the ownership. This world does not belong to the devil again.
Dunia hii si ya shetani tena.
This world belongs to your Father,
Hii dunia ni ya baba yako.
and you are entitled to ownership.
Yeye ndiye anayetawala ama anamiliki dunia hii.
And everything that the devil took from you,
Na kila kitu ambacho shetani alitoa kutoka kwako, natangaza leo
I declare today that it is going to come back.
ya kwamba kitarejea.
I say it will come back.
Nasema kitarejea.
I say it will come back.
Nasema itarejea.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one, God wants you to be a great man and a great woman.
Cha kwanza, Mungu anataka uwe mwanamke au mwanaume aliye na nguvu.
Genesis chapter 12, verses 2.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 2.
The Bible says like this, I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great.
Biblia yasema hivi: nitakufanya kuwa taifa kuu, nitaliinua, nitalikuza jina lako na nitakufanya kuwa baba wa mataifa.
When you get saved, and you get saved, I have message for you that God wants to make you great.
Unapookoka na uokoke, nina ujumbe kwa ajili yako. Mungu anataka kufanya uwe mtu mkuu.
Another version says he wants to make you famous.
Tafsiri nyingine yasema ataka kufanya uwe maarufu.
From today, I want you to know that God wants to make you great
Kuanzia leo, naomba ufahamu ya kwamba Mungu anataka uwe mtu mkuu na kulifanya jina lako, kulikuza jina lako.
and make your name famous. Number two, he says like this, he will bless you to be a blessing to others.
Cha pili, asema hivi, atakubariki ili uwe baraka kwa watu wengine.
When you come to God, God is going to change your position.
Unapomjia Mungu, Mungu atabadilisha mahali pako, atakushughulikia, atakubariki ili uwe baraka kwa watu wengine.
He will work on you. He will bless you so that you become a blessing to others. From today, I declare in the name of Jesus that your life is going to change.
Kuanzia leo natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba maisha yako yatabadilika.
You are going to be a blessing to others, a blessing to your village, a blessing to your working place, a blessing to your business.
Utakuwa baraka kwa watu wengine, utakuwa baraka kijijini, utabarikiwa mahali pa kazi, utabarikiwa kwa biashara yako.
God shall bless you, and you shall be a blessing.
Mungu atakubariki nawe utakuwa baraka.
Number three, this God made his servants rich.
Cha tatu, huyu Mungu wafanya watumishi wake kuwa matajiri.
All who are associated with God
Wote wanaoshikamana na Mungu katika Agano la Kale, Mungu aliwabariki akawafanya wakawa matajiri.
in the Old Testament, God blessed them and made them rich. They were rich people.
Walikuwa watu tajiri.
When you associate with God, I say God changes your life from poverty to riches.
Unaposhikamana na Mungu, nasema Mungu badilisha maisha yako kutoka kwa umasikini ukawa tajiri.
And today, I declare you shall have a turnover.
Na leo natangaza utakuwa na mambo ya kubadilika.
I say you shall have a turnover.
Nasema kutabadilika, kutakuwa na kubadilika.
There shall be a turnover. God changes you from poverty
Mungu akubadilisha toka kwa umaskini kwa utajiri.
to riches. Any friend of God, God cannot leave you.
Kila rafiki wa Mungu, Mungu hawezi kuacha.
God will change your situation.
Mungu atabadilisha hali yako.
Genesis chapter 24, verse 35.
Kitabu cha Mwanzo 24:35.
The Bible says like this, and the Lord blessed my master
Biblia yasema hivi: na Bwana atambariki bwana wangu kwa ukuu sana, na umekuwa mkuu, na amekupa utajiri, amekupa makundi na amekupatia mbuzi wengi, amekupatia Fedha na dhahabu, watumishi wa kiume, watumishi wa kike, ngamia na pia punda.
mightily, and he has become great, and he has given him flocks and herds and silver and gold, men servants, maid servants, camels, and asses. The Bible says like this.
Biblia yasema hivi, Mungu wa Agano la Kale aliwabariki watu kwa Agano la Kale.
The God in the Old Testament blessed people in the Old Testament. The person who met God and his life changed was Abraham.
Mtu aliyekutana na Mungu maisha yake yakabadilika aitwa Ibrahimu.
Here the Bible said, God blessed Abraham mightily
Hapa Biblia yasema Mungu akambariki Ibrahimu zaidi, akawa mtu mkuu,
to be a great man with flocks and herds, silver and gold.
akawa na makundi na akawa na ng'ombe wengi, akawa na fedha na dhahabu.
The Bible says Abraham had 450 workers.
Biblia yasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa na wajakazi ama watumishi 450.
He had workers. He had workers.
Alikuwa na watendakazi wengi.
The God who blessed Abraham, may he also bless you.
Huyu Mungu aliyembariki Ibrahimu naye pia akubariki wewe.
He has not changed.
Yeye hajabadilika bado.
When you meet this God, you come out of poverty.
Tunaposhikamana huyu Mungu, wewe utatoka kwa maskini, utatoka kwa kung'ang'ana.
You come out of struggle. The Bible says like this, the blessings of God has no toiling.
Biblia yasema hivi ya kwamba baraka za Mungu hazina kung'ang'ana.
Another version says like this, the blessings of God has no sorrow.
Tafsiri nyingine yasema ya kwamba baraka za Mungu hazileti huzuni.
Today, we bring sorrow to a stop.
Kwa leo twaleta huzuni mwisho, twakomesha kung'ang'ana.
We bring every struggle to a stop. I say today, your struggle are over.
Nasema leo kung'ang'ana kwako kwaisha.
I say your struggle are over.
Nasema haung'ang'ani tena, hautang'ang'ana tena.
Your toiling are over. Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Genesis chapter 26.
Kitabu cha Mwanzo 26,
Genesis chapter 26 and verses 13.
Mwanzo 26 ule mstari wa 13.
I read from NIV.
Nasoma kutoka kwa NIV.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi,
The man became very rich.
yule mtu akawa tajiri mno.
This is Isaac, the God of heaven.
Huyu ni Isaka, Mungu wa mbinguni, baba yako, akamfanya awe tajiri sana.
Your father made him to be very rich. And you know God can change, cannot change.
Na kuna Mungu ambaye habadiliki.
I say our God cannot change.
Nasema Mungu wetu habadiliki.
If he made Isaac rich, he cannot make you poor.
Kama alimfanya Isaka akawa tajiri, yeye pia atakufanya uwe maskini, atakufanya uwe tajiri.
He will also make you rich. Today we are declaring to everybody who is hearing me, the God who made Isaac rich, may he also make you rich.
Leo twatangaza, yeyote anayenisikiza, huye Mungu aliyemfanya Isaka kuwa tajiri, yeye pia akufanye uwe tajiri.
He's a God who makes people rich.
Yeye ni Mungu afanya watu kuwa matajiri.
The Bible says like this, the man Isaac became rich, and his wealth continued to grow.
Biblia yasema yule mtu akawa tajiri sana, na ukwasi wake ukaendelea kuongezeka na kuzidi zaidi.
Abraham experienced no losses in richness.
Ibrahimu hakupata hasara yote kwa utajiri.
And even Isaac experienced no losses in richness.
Isaka naye vile vile hakupata hasara yoyote kwa utajiri.
The Bible said like this, his wealth grew continually.
Biblia yasema hivi, utajiri wake ama ukwasi wake uliendelea kuongezeka siku baada ya nyingine, ulizidi kuongezeka.
It grew continually. My sister, you have a business somewhere.
Wewe umeketi na biashara mahali, waifanya biashara pale sokoni,
You are doing a business in the marketplace. You are doing a business in a shop.
waifanya biashara kwa duka, popote ambapo Mungu amekuweka.
Wherever God has put you. This God who made the wealth of Isaac to continue growing,
Huyu Mungu alizidisha utajiri wa Isaka, yeye pia azidishe utajiri wako nawe pia.
may he also make your wealth continue growing. Let your wealth grow.
Wache ukwasi wako uzidi, wache ukwasi wako uzidi kuongezeka, duka lako liongezeke, biashara yako iongezeke, hebu pate kupandishwa cheo.
Let your wealth grow. Let your shop grow. Let your business grow. May you get your promotion. The Bible says like this.
Biblia yasema hivi,
Isaac became very wealthy.
Isaka akatajirika zaidi, akawa bilionea, akawa na ukwasi mwingi, alikuwa na makundi mengi na ng'ombe wengi na watumishi wengi.
He became a billionaire. He became very wealthy. He had so many flocks and herds and servants. And the Philistine envied him.
Wafilisti wakamwonea wivu.
The time has come that the people of this world should envy us because of blessing God is going to put on us.
Wakati umewadia watu wa ulimwengu huu wako watuonee wivu kwa ajili ya baraka ambazo Mungu aachilia maishani mwetu.
I say God is going to bless you
Nasema Mungu atakubariki
until the people of this earth are going to envy you.
kiasi ya kwamba wa ulimwengu huu watakuonea wivu.
May people envy You.
Hebu watu wakuonee wivu.
My daughter, may people envy you.
Binti yangu, watu wakuonee wivu.
Son of God, may people envy you.
Mwana wa Mungu, watu wakuonee kijicho kwa ajili ya baraka za Mungu maishani mwako.
Because of the blessing upon you. The blessing is going to be on us until people envy us.
Baraka zitakuwa kwetu kiasi ya kwamba watu watatuonea kijicho.
In the book of 1 Kings chapter 10
Wafalme wa Kwanza mlango wa 10 mstari wa 23, Biblia yasema hivi:
in verses 23, the Bible says like this. So King Solomon exceeded all the kings of the earth
basi mfalme Suleimani akawazidi wafalme wote wa ulimwengu kwa utajiri na kwa hekima.
in riches and in wisdom. In riches and in wisdom.
Kwa utajiri na kwa hekima.
Look at verse 27.
Tazama mstari wa 27.
The king made silver.
Mfalme akawa na fedha,
He made silver as common in Jerusalem as stones.
akafanya dhahabu ikakuwa kwa wingi sana Yerusalemu kama mawe.
During the reign of King Solomon,
Wakati wa utawala wa mfalme Suleimani, Mungu alimpatia utajiri.
God gave him riches. He was so rich.
Alikuwa tajiri mno.
And the Bible says, nobody will be ever rich like Solomon.
Biblia yasema hamna aliyekuwa tajiri kama Suleimani.
He was a billionaire.
Alikuwa bilionea.
I say your father can make you a billionaire.
Nasema baba yake aweza kufanya kuwa bilionea.
He made Solomon a billionaire.
Alimfanya Suleimani kuwa na ukwasi mwingi.
And this God has not changed.
Na huyu Mungu hajabadilika.
I tell you, the time has come and the time is now that we are going to get billionaires from the church.
Nakwambia wakati umewadia na wakati ni sasa ya kwamba utapata mabilionea kanisani.
I say we are going to get billionaires from the church.
Nasema mabilionea watakuwa kanisani.
From the church.
Kanisani.
From the church.
Kanisani.
From the church.
Kanisani.
From the church.
Toka kanisani.
The Bible says, God blessed Solomon
Biblia yasema Mungu alimbariki Suleimani
until in Jerusalem money was like stones.
kiasi ya kwamba pesa pale Yerusalemu zilikuwa ni kama mawe.
People had money in their pockets because Solomon was on the reign.
Watu walikuwa na pesa. Maana Suleimani alikuwa yuatawala.
Who put him there?
Nani alimweka pale?
God put him.
Mungu alimweka pale.
What did God put to him?
Mungu akampa nini?
He gave him wisdom and understanding.
Mungu akampa ufahamu na maarifa.
After giving him wisdom and knowledge and understanding,
Baada ya kumpa maarifa, ufahamu na hekima,
he became the greatest businessman ever in the world.
akawa tajiri wa kupindukia duniani.
I want to declare to you, all business people who are here,
Naomba nitangaze kwako wote wafanyabiashara walioko hapa, wewe si mfanyabiashara wa kwanza wa kike, wewe si mfanyabiashara wa kiume wa kwanza.
you are not the first business lady. You are not the first businessman. Solomon was a business person, and your father blessed him.
Suleimani alikuwa mfanyabiashara na baba yako akambariki, akambariki hadi Yerusalemu.
He blessed him until in Jerusalem, money was like stones.
Pesa zilikuwa kama mawe.
Oh, let this father bless us.
Wacha huyu baba tubariki.
May he make money to be like stones in our pockets.
Yaani pesa ziwe kama mawe maishani mwetu.
Receive it by faith.
Pokea kwa imani, pokea kwa imani.
Receive it by faith. May you receive the wisdom.
Hebu tumia hekima, pokea maarifa.
Receive the knowledge. Number 4, the Bible says like this.
Cha nne, Biblia yasema hivi, hekima na maarifa kwa utajiri huja kutoka kwa Mungu.
Wisdom and knowledge for riches come from God. The devil was just playing that he can make you rich.
Shetani hawezi kudanganya kwamba atakufanya uwe tajiri, kudanganya tu.
The devil cannot make you richer than God can make you.
Shetani hawezi kufanya uwe tajiri kama jinsi Mungu anavyoweza kufanya.
Because the devil is not a creator, he's just a creature.
Maana shetani si muumba, ni kiumbaji.
Second Corinthians chapter, Second Chronicle, Second Chronicle chapter 1 verses 12.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza.
The Bible said like this, wisdom and knowledge are granted to you,
Biblia yasema hivi, hekima na ufahamu yapeana kwako,
and I will give you riches, possession, honor, and glory, such as none of the kings have ever been, has ever been, has had up before, kings had before you, and none after you shall have their equal.
nami nitakupa utajiri, milki, heshima na utukufu. Vitu hivi ambavyo nitakupa vitakuwa vingi kiasi ya kwamba Hamna yoyote ambaye amewahi kuwa navyo, na hakuna yule ambaye atakuja baada yako atakayekuwa navyo.
God gave wisdom and knowledge to Solomon.
Mungu alimpa hekima na ufahamu Suleimani.
He granted wisdom and knowledge.
Alimpa hekima na ufahamu.
From today, may the Lord change the way you think.
Kuanzia leo, hebu Mungu abadilishe jinsi unavyofikiria, abadilishe mtazamo wako, uwaze pesa na namna ya kupata pesa.
May you change your mentality. May you think money and think how to get money. May your people go to school.
Unapopeleka watoto shuleni, wacha waende kwenye vyuo na wapate pesa nzuri kwa jina la Yesu.
Let them go to university and make good money. In the name of Jesus Christ. In 1970, when I was saved, 1970s and 1980s,
Miaka 1970 nilipookoka,
preachers were preaching that when you preach about success and prosperity, you are not the right preacher.
wahubiri zamani zile walihubiri ya kwamba ukihubiri kuhusu pesa na utajiri, wewe sio mhubiri unayestahili.
But it was wrong, and now we have decided we are preaching about prosperity and success.
Na ilikuwa ni kasoro. Leo hii tunahubiri tukisema ya kwamba unahitaji utajiri, unahitaji kuinuliwa uwe tajiri.
Because we need money, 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 money.
Tunahitaji pesa, pesa, pesa.
We need money, we need money.
Tunahitaji pesa, tunahitaji pesa.
We need money. Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, both riches and honor come from him.
Cha tano, utajiri na heshima vyatoka kwa Mungu.
Riches and honor does not come from the devil.
Utajiri na heshima vitoke kwa shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And if the devil has made you rich, you're going to pay for it.
Na endapo shetani amekufanya kuwa tajiri, utalipia.
But as God is making us rich, because
Lakini sisi Mungu atufanya tuwe matajiri.
First Chronicles 29 verses 12.
Kunradhi, ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12.
Both riches and honor come from you.
Utajiri na heshima vyatoka kwako.
Yeah, riches and honor.
Utajiri na heshima,
Can you say riches? Can you say riches? Riches and honor come from God.
riches in honor, vyatoka kwa Mungu, vyatoka kwa Mungu, vyatoka kwa Mungu.
They come from God. They come from God. Riches come from God.
Utajiri watoka kwa Mungu, utajiri watoka kwa Mungu.
Riches come from God. If you are getting riches from Majinis and from Illuminati, they are going to make you sacrifice your relative. That is, you are going to pay for it.
Kama unapata utajiri kutoka kwa nguvu za giza ukitumia majini, ama labda shetani amekupa ule utajiri, naomba nikufahamisha kwamba utalipia, maanake utawatoa jamii yako kama kafara.
But there are riches that God can give because Jesus paid for it at the cross.
Lakini kuna utajiri ambao watoka kwa Mungu, maanake Yesu alilipia utajiri huu pale msalabani.
Number 6, your salvation has a package of great provision.
Cha sita, utajiri wako samani, wokovu wako una furushi la utajiri ndani yake.
Salvation comes with provision.
Wokovu huja na upeanaji.
God does not just care to save you, he cares to give you provision also.
Mungu hahusiki tu akuokoe, anahusika pia anapokuokoa apeane.
Look at Genesis chapter 15, verses 14.
Tazama kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 14.
Genesis chapter 15, verses 14.
Mwanzo 15:14.
The Bible says like this, but I will bring judgment on that nation whom they will serve.
Biblia yasema hivi: basi nitaleta hukumu yangu kwa taifa ambalo watatumikia,
And afterward, they will come out with great possession. Kiswahili version say they will come out with riches.
na baadaye ama hatimaye watatoka na utajiri mwingi.
The Bible says like this, the people of Israel in the land of Egypt,
Biblia yasema hivi, watu wa Israeli walipokuwa ufungwani Misri,
God gave a word in Genesis chapter 15, verses 14,
Mungu akapeana neno kwenye kitabu cha Mwanzo 15:14
that I'm going to give judgment in the land of Egypt for the sake of Israel.
ya kwamba nitahukumu Misri kwa ajili ya Israeli,
And when the Israel people shall be leaving Egypt,
na watu wa Israeli watakapotoka Misri
they shall not just live for salvation to the land of Canaan only, but they shall live with riches.
hawatatoka tu wakielekea nchi ya Kanaani mikono mitupu, lakini wataondoka na utajiri mwingi.
Ah, they shall live with riches. I say, we have not just come for salvation, but when we are living, we are living with riches.
Hatujakuja tu kwa wokovu.
We are living with riches. I say we are leaving the land of Egypt with riches.
Nasema tutoka katika nchi ya Misri, tunakuja kwa wokovu tukiwa na utajiri, utajiri, utajiri. Tunatoka tukiwa na utajiri.
There are two things that is happening in the land now.
Kuna vitu vile ambavyo vitendeka kwenye nchi sasa.
God said he will do two things.
Mungu asema atafanya mambo mawili.
His people shall live with richness, and he's going to give judgment to the land of Egypt.
Cha kwanza atawahukumu wale wa Misri, alafu cha pili Waisraeli watatoka wakiwa na utajiri mwingi.
Hallelujah. Somebody clap for Jesus.
Haleluya mtu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I can see judgment on the land is going on.
Naona hukumu ikishuka kwenye nchi.
And I see people who are saved are marching to their Canaan.
Naona waliookoka wakiingia kwenye Kanani yao,
And they are marching with their possession
wapiga gwaride wakiwa na utajiri, wakienda kumtumikia Mungu wao.
to go and serve the Lord. Exodus chapter 12, verse 36.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 36.
Exodus chapter 12, verse 36.
Kitabu cha Kutoka 12:36.
I'm reading from the Living Version.
Nasoma kutoka kwa tafsiri iliyo hai.
The Bible says like this.
Biblia yasema hivi:
And the Lord gave the Israelites favor
Bwana Mungu akawapa Waisraeli kibali, kibali juu ya Waisraeli, juu ya Wamisri,
with the Egyptian, so that they gave them whatever they wanted, whatever they wanted, they were given. Whatever they wanted, they were given before they leave.
kiasi ya kwamba chochote walichohitaji, chochote walichohitaji, chochote walichohitaji walipewa kabla hawajaondoka.
And the Egyptians were practically stripped. They were practically stripped of everything they owned.
Basi Wamisri wakafilisika, wakafilisika na vyote walivyokuwa navyo.
There are two things that are going to take place.
Kuna vitu viwili ambavyo vitatukia.
We are going to see two sceneries that are taking place on the earth.
Tutaona matukio mawili yakitokea.
There are people who shall be practically be stripped because the people of Israel are in their salvation march.
Kuna watu ambao watanyakuliwa, kila kitu chao kitatwaliwa, kila walichonacho kitachukuliwa, alafu watabaki hawana kitu.
And when they are in their salvation march,
Alafu watakapokuwa na kikundi kingine ambacho ni cha Waisraeli, chochote wanachohitaji watapewa, wanachohitaji watapewa,
the Bible says, whatever they want, they shall be given. Whatever they want, they shall be given. Are they prepared to go to Canaan?
na wataanza kupiga gwaride wakienda Kanaani.
Whatever they want, they shall be given.
Chochote wanachohitaji watapewa,
Because God shall give them favor.
maana Mungu atawapa kibali.
I said the favor of God has been released now.
Nasema kibali cha Mungu kimeachiliwa.
I say God's favor has been released.
Nasema kibali kimeachiliwa.
God's favor has been released.
Kibali cha Mungu kimeachiliwa.
Whatever you want, you shall be given.
Chochote unachohitaji utapewa,
Because we are starting a salvation march to Canaan.
maana tuanza gwaride ya wokovu Kanaani.
Every child of God who is starting a salvation march to Canaan, whatever he wants, he shall be given, because God is going to release favor for him.
Kila mwana wa Mungu ambaye anaelekea Kanaani basi anapewa kibali cha Mungu, hivi kwamba kile kibali cha Mungu kiwa juu ya maisha yako, chochote unachohitaji utapewa.
The people of Israel said like this.
Watu wa Misri wakasema hivi, wakamwambia Farao,
They told Pharaoh, we want to go to Canaan.
hatutaki kwenda Kanaani, tunataka kwenda Kanaani,
We want to go to Canaan, but we are not just going alone.
lakini hatuendi tuwe mikono mitupu,
We shall go with our riches.
tutaenda na utajiri wetu.
We want to go with silver and gold.
Tunataka kwenda na fedha na dhahabu.
And when Pharaoh asked him, what are you going to do?
Alafu Farao akauliza, mwenda kufanya nini?
He said, we are going to worship our God with them.
Wakasema tuende kumwabudu Mungu wetu.
The time has come that the church of God is going to be blessed
Wakati umewadia, mwana wa Mungu utabarikiwa.
with favor.
Utabarikiwa na kwa kibali.
With favor.
Kibali.
Favor.
Kibali.
Favor.
Kibali.
Favor.
Kibali.
That they may have wealth to go and serve the Lord.
Ili uwe na utajiri, ili uende umtumikie Bwana Mungu wako.
These gospels need money.
Injili hii inahitaji pesa.
This gospel need money.
Injili hii inahitaji pesa.
We need money to serve the Lord.
Tunahitaji pesa kumtumikia Mungu.
We don't need poverty to serve the Lord.
Hatuhitaji umaskini ndipo tumtumikie Mungu.
That is why God is going to bless you.
Ndiposa Mungu atakubariki.
Hallelujah. Amen.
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 In the name of Jesus, I prophesy men and women of God
Kwa jina la Yesu natabiri wanawake na wanaume walioamua Mungu ambao wamebeba Injili ili kumtumikia Mungu.
who are carrying the gospel to go and serve the Lord. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
May you carry the gospel in vehicles.
Ubebe Injili kwa magari,
Carry the gospel in Prados.
ubebe Injili kwa maprado,
Carry the gospel in big vehicles.
ubebe Injili kwa magari ya kifahari.
And the time has come where not only politicians are going to carry their politics in chopper.
Wakati umewadia. Si eti ya kwamba tu wanasiasa ndio watafanya siasa zao kwa mandege.
God cannot let politicians to carry their politics in chopper. There, and the men of God are carrying the gospel on border border. It can't be like that.
Mungu hawezi ruhusu wanasiasa.
I say it can't be like that.
Mungu popote ulipo,
Viewers, wherever you are, I'm praying together with you.
watazamaji popote mlipo, tuomba nanyi.
Just want to pray with you.
Hebu tuombe nawe.
I pray in the name of Jesus.
Naomba kwa jina la Yesu.
Every person, wherever you are, I want to remove from the spirit of poverty.
Popote ulipo, nakemea roho umaskini.
I cancel poverty in your life.
Natangua umaskini maishani mwako.
The Lord move you from curses.
Mungu akutoe kwa laana.
The Lord move you from struggling.
Mungu akutoe kwa kung'ang'ana.
The Lord move you from toiling.
Mungu akutoe kwa kung'ang'ana.
God bless you.
Mungu akubariki.
From today, may you walk in blessing
Kuanzia leo utembee kwa utajiri.
and not struggle wherever you are.
Using'ang'ane popote ulipo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I cancel every forces of darkness.
Natangua kila nguvu za giza.
I cancel every forces of evil.
Natangua kila uovu.
I declare liberty on you.
Natangaza huru maishani mwako.
I declare liberty on you.
Natangaza huru maishani mwako.
Be delivered in the name of Jesus.
Ukombolewe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
The Lord deliver you.
Mungu akukomboe.
And the Lord set you free.
Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ we pray. Amen.
Amen.
And somebody clap to Jesus.
Mtampigia Yesu makofi.
You may be seated.
Naomba mketi.
We want to tell our viewers wherever you are,
Naomba niwaambie watazamaji popote mlipo,
we love you so much.
tuwapenda sana.
We can always pray with you.
Tuweza pia kuomba nawe.
I want to thank those one whom have prayed for in so many places.
Nataka kushukuru kwa wote ambao tumeomba nao kwa sehemu tofauti tofauti.
We can pray with you.
Waweza pia kuomba nawe.
You can call and we can pray with you.
Waweza kutupigia simu alafu tutaomba pamoja.
You can call after this preaching or even tomorrow or another day.
Baada ya mahubiri hayo waweza kupiga simu kesho ama na siku nyinginezo.
We shall pray together.
Tutaomba pamoja nawe.
We also welcome you in Full Gospel Churches of Kenya, Mumias.
Pia tunawalika kwa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Mumias.
We love visitors.
Tuwapenda wageni.
So many of the viewers who are listening to us have come
Watazamaji wengi ambao wametusikiza wamekuja toka sehemu tofauti tofauti.
from different places. We love to welcome you.
Kwa hivyo tunawapenda, tunawakaribisha.
Please come. If you are in Mumias, this place is very near for you.
Tafadhali kama uko Mumias, hapa mahali ni karibu sana nawe.
Just come, we'll worship together.
Njoo tuabudu pamoja.
God bless you. God bless you.
Mungu awabariki sana sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki zaidi.
Remember, our preachings are on YouTube.
Kumbuka pia mahubiri yetu yako kwenye YouTube.
You can always check Dr. Ochilo Youth.
Utafuta Daktari Youth Ochilo, alafu jisajili pale.
And remember to subscribe. And also pray for us.
Nawe pia omba nasi.
And pray with us.
Tuombee.
If you want to partner with us,
Kama unataka kuwa mshirika nasi,
we don't want to confuse you that you do this and this.
tusikuchanganya tufanye hiki na kile.
You can always call us and we can give you direction.
Tafadhali tupigie simu tukupe mwelekeo.
God bless you in Jesus' name.
Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amen.